Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti kwamba takriban watu wapatao 435,000 wamefariki kutokana na ugonjwa wa malaria mwaka 2017, wengi wao katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Kutokana na hali hiyo, mjasiriamali mmoja wa Burundi ametengeneza vipodozi vinavyozuia mbu wenye kubeba vidudu vya malaria kumkaribia mtu. Mkamiti Kibayasi anatuarifu.
Katika bustani yake kwenye mji mkuu wa Burundi, Jeanette Karire Kinya anapanda mimea anayotumia katika kutengeneza vipodozi. Lakini mimea hii haitumiwi kwa ajili ya vipodozi peke yake. Mimea aina ya mzunze, jatropha na catnip inazuia moja ya wadudu hatari wanaosababisha vifo duniani.
Pour d'abord éviter, prévenir le paludisme.
Bidhaa zina lengo la kuzuia malaria na kutafuta njia za kupambana na hilo, kwa sababu zina athari kubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Bidhaa hizo pia zinaruhusu kubuni ajira, kuweka thamani ya mazingira yetu na kutoa bidhaa za asili za kuzuia kuumwa na mbu.
Karire Kinya alifanya utafiti wa dawa na mazingira wakati akisoma nchini Canada. Alirudi nchini Burundi mwaka 2010 na alifanya majaribio ya kupanda mimea tofauti ili kukuza sabuni inayozuia mbu kumuuma binadamu.
Ubu sindasubira kurwara malariya ngo nje mu bitaro.
Sijapata malaria kwa miaka kadhaa, na hata ninapotumia bidhaa zao kama vile sabuni, mafuta pale watoto wangu wanapoumwa.
Kulingana na chama cha kemikali cha Marekani ACS, mimea kama catnip ina mchanganyiko wa viungo ambavyo vinaweza kupunguza mbu kumuuma binadamu katika jaribio lililofanyika kwa hadi asilimia 91.
Jewe amaproduits yo ngaha narayagenje nsanga.
Kwa hakika ninapenda bidhaa zote kwa vile zimetengenezwa na mmea kutokana na mchanganyiko wa viungo vya asili. Nilikuwa nikipata malaria takriban mara mbili kila mwaka, lakini tangu nilipoanza kutumia bidhaa hizi sijaugua kwa takriban miaka 3.
Les gens comprennent.
Watu wanafahamu ujumbe wetu na wameona kwamba malaria ni ugonjwa hatari na kwamba tunaweza kupambana dhidi ya malaria kwa kutumia bidhaa za hapa nyumbani.
Karire Kinya alianza biashara akiwa na wafanyakazi watatu. Hivi sasa ana zaidi ya wafanyakazi 20. Anasema anapanga kuieneza biashara yake kote Burundi na kulenga kwenye maeneo ya vijijini, mahala ambako watu wengi wanakosa huduma nafuu za afya na dawa. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, Sauti ya Amerika, Washington DC.